Martha Koome akitolewa kama Chief Justice, William Samoei Ruto asikanyage Meru. Hiyo ndio statement alisema. Na Rigathi Gachagua, sisi kama wafuasi wake, hajapiga firimbi. Angepiga firimbi, William Ruto angekanyaga wapi? Central. Lakini kama wafuasi wake hajapiga firimbi na Martha Koome hajatolewa, sasa mlikuwa mna expect tutafanya nini? Sisi kama wafuasi wa Rigathi Gachagua tutasimama na Rigathi Gachagua. Kwa saa hii Martha Koome pata hapo hapo. Wacha Martha Koome aende, wacha Ruto afanye nini? Atembee Central. Afanye vitu anataka kufanya na arudi. Mambo ya Muturi. Bwana Spika, hii serikali ya William Ruto, ukitetea mwananchi wewe ni mbaya. Muturi alikuwa anatetea wale watu walikuwa wanashikwa kiholela holela na hii serikali ya William Samoei Ruto. Ndio maana saa hizi amefukuza Muturi kwa serikali yake, na hatuna shida sisi. Muturi tunakukaribisha opposition, kuja tukae pamoja tutengeneze serikali ya 2027. Bwana Spika, nikimaliza mimi sitaki kwenda mengi.
Mr. Speaker, huyu member anasema yeye ni mfuasi sugu ya Rigathi Gachagua. So mimi namuuliza, wakati alikuwa anatimuliwa, wakati alikuwa anang'olewa, mbona hakumtetea huyu Rigathi Gachagua asing'olewe?
Sasa hiyo ndio swali.
Asante Bwana Spika. Unajua kuna some confused element, Bwana Spika, lazima tuelewane. Ulikuwa unataka mimi niende kwa bunge nitetee Rigathi Gachagua? So Bwana Spika, saa hizi William Samoei Ruto kila kitu amefanya ni kung'oa wale watu wanaongea ukweli katika serikali yake. Mambo ya Ati Mbadi amekuwa amerangiwa number 1. Mtu hajakamaliza hata mwaka mmoja kwa ofisi, hatujaona hata bajeti yake, atakuwaje number 1? Atakuwaje number 1? Na hajafanya kazi yoyote, hakuna kazi amefanya, ati anarangiwa number 1. Bwana, hii ni propaganda inaletwa na hao watu. Hii broad based government ya ufala kabisa. Hakuna mtu atafanya kazi hajakaa kwa ofisi ati anarangiwa number 1. Aje sasa. Mambo ya Murkomen. Murkomen naye ni confused element. Ajui afanye nini. Hii serikali imechukua wanasiasa ndio imeweka kwa kuwa mawaziri. Murkomen umekuwa kwa road, umefail. Umepelekwa kwa interior, hakuna chochote. Wewe rudi kwa Senate, ukae huko Senate. Mahali wasee wanakaa. Juu Senate ni ya wasee, enda ukakae huko kwa wasee, hakuna kitu inaendeleanga huko. Asante Bwana Spika.